Furaha.
Shabani bila penati hatushindi.
Asiyefurahi mchawi. Asiyefurahi mchawi. Tumefunga goli 5, toa goli moja zibaki 4.
Mianza ya penati.
Tumefunga goli 5, la penalti litoa zibaki 4.
Na penati iliyonyongonyesha hapa.
Hapana, ndo mpira. Amefanya makosa lazima adhibiwe. Ukifanya kosa kwenye dakika 90 lazima uadhibiwe. Lakini mimi niseme namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu target yetu ya kila mechi kupata matokeo inaendelea vizuri. Na niwaambie wana Simba wazidi kukaza uzi mpaka mechi zetu hakikishe zinaisha. Hayo mengine tumwachie Mwenyezi Mungu na wenye mpira wao.
Kazauzi kiaje?
Mechi zetu zote, hasa ukivaa nembo ya GSM kwetu wewe unakuwa haramu kama alivyokuwa haramu Pamba leo.
Pamba alikuwa haramu.
Leo Pamba kwetu ni haramu kama vile mtu kumnajisi mwanao.
Ndio kama Pamba.
Ndio kama Pamba leo, kwa sababu Pamba kama GSM. Kwa hiyo kwa Simba ni haramu. Kwa hiyo mtoto haramu na tumemtafuna kiharamu.
Mbunge ulimsikia mbunge anasema kwani Yanga na bodi ya ligi nani anacheza dabi?
Haelewi yule mfanyabiashara, haelewi mpira wa Tanzania ukoje. Angewafuata viongozi wake afu wamwambie aliyewatuma wahuni wakazuia timu yetu ni nani? Afu na ndo arudi kuzungumza na Simba mezani. Mpira uingiliwi na serikali. Hata Mheshimiwa Kabudi kasema serikali hawaingilii, wanawachia majukumu TFF. Mbungi tarehe 15 itachezwa na sisi wana Simba mikakati yetu ishaanza. Tarehe 15 tunaenda kummalizia yule ambaye anapiga piga kelele inshallah.
Mbunge hana hoja, kwa hiyo tunasema
Hata kidogo, kwa sababu hata jimbo lake linamshinda.
jimbo lake.
Yeye mfanya biashara, wenzia nauli wanafanya 30,000, yeye anafanya 15,000. Abaki kwenye biashara, kwenye mpira hakuwezi.
Ateba anasema Ateba nafasi 10 anatumia nafasi 2.
Ana goli 11. Tunamheshimu na atafanya vizuri. Kuna siku atafanya vizuri kama walivyokuwa na mdharau Budo Mutale. Leo kila mtu kamuimba Budo. Na mimi kwa mechi ya leo mchezaji wangu bora Budo Mutale.
Mutale ambao ulikuwa unamkataa.
Budo Mutale sijamkataa. Klipu zangu zote ukisikiliza sio kumkataa Budo.
Mutale.
Budo Mutale na sio Budo. Mchezaji yoyote wa Simba mimi kwangu ni mali. Kwa hiyo kama yuko uwanjani au yuko nje ya uwanja ni mwanajeshi wa klabu ya Simba. Akikosea nazidi kumpa support aweze kufanya vizuri. Hata Jean Charles Ahoua leo kila mtu kakubali, watu walimuimba vibaya ila kila siku anapiga kelele. Leo ana goli 15. Kafunga magoli kwa staili zote, staili ya penalti, staili ya kichwa na penalti na faulu ya nje ya box.
Penalti zimekuwa nyingi sana kwa Ahoua.
Ukifanya makosa lazima uadhibiwe, ndio sheria. Hata mke akikukosea inabidi umuache au muonye umpe talaka. Kwa hiyo sheria zipo sehemu zote. Kwa hiyo haiwezekani wewe ufanye makosa refa asikupe asitoe adhabu kwa sababu eti anaogopa sijui nani kasema. Hamna. Refa anachofuata ni sheria 17.
Tunaweza tukasema kwa hichi kinachoendelea kwa Jean Charles Ahoua, pengine bila Ahoua Simba ifanye vizuri.
Sio kweli. Sio kweli.
Kiaje?
Kuna mechi iliyopita tumeshinda au hakuwepo?
Mechi kwa mbinde sana ile ilikuwa.
Mechi tumeshinda. Simba tumeshinda, tumeongeza point. Tulikuwa nyuma kwa pointi 12. Leo tuko nyuma kwa pointi 4 na mchezo mmoja juu. Sawa. Tukishinda mechi inayokuja Jumapili dhidi ya KMC, wale jamaa wale wanaosema wachezi, si wana mwiko nyuma, tunaenda kuutoa ule mwiko.
Mwiko wao.
Si wana mwiko nyuma wale. Sababu ndio kauli yao. Mwiko nyuma. Tukimfunga KMC tunauchomoa ule mwiko, hapo tunatulia tunaangalia. Kuna sehemu ya kuchomeka tena. Kama hamna basi tunautoa moja kwa moja. Si ndio mwiko nyuma? Sasa kama mwiko nyuma tutautoa mwiko. Sababu tukimfunga KMC tutakuwa tuna 69 wala 70. Kwa hiyo tunakuwa tushaukaribia mwiko, tunauchomoa mwiko nyuma.
Viporo vichachi safari hii walisema vitachacha.
Timu yetu bora. Leo Pamba kwa sababu ya GSM tumewachezea mpira wa nusu finali dhidi ya Stellenbosch ya South Africa.
Pila mzito Shabani.
Mpira wa nusu finali dhidi ya wa Stellenbosch na ndio umepigwa leo, ndio maana umeona wote wamepoteana.
Au maneno ya msemaji amemponza msemaji wao.
Nani? Wala kaida ya kusema ili mradi wapate viewers katika mitandao. Lakini hamna mtu anayeweza kumzuia Simba, huo ndio ukweli.
Tutegemee taarifa kwa umma kwa haya matokeo tena kukazia ule msimamo wao hawachezi kwa haya matokeo.
Waseme, lakini mechi tarehe 15 inachezwa. Sisi tuna waseme mechi tarehe sisi tunajua wanataka hekima za rais.
Shabani.
Rais ana majukumu mengi, wasimuingize kwenye hivi vitu. Swala la Fei, rais aliwapa ubwabwa watu wale wameenda kumaliza.
Aliwapa.
Ili ubwabwa wakamruhusu Fei and Azam. Ili rais hatutaki aingilie. Mamlaka ya mpira ndiyo iliyoamua mechi tarehe 15. Kama anasubiri kauli ya rais, basi rais ana majukumu mengi, na mheshimiwa rais, heshima yako, baki majukumu yako kwenye mpira, mwachie baba Wallace Karia, rais wa mpira.
Unaamini Young Africans asipoleta timu atapokwa alama 15 Shabani kwa ukubwa wake?
Siku ikifika ndio utajua nani atapokwa point. Si walienda kasi, wamefeli, na siku ikifika ndio utajua kama wao wakubwa au Baba Karia au sheria, na ndio iko na ndio kubwa. Ikifika siku hiyo, acha wagome, waende kuambukezana ujinga. Wanaogoma mechi isichezwe, Yanga wa mwaka 80, 85, 90 mpaka mwaka 2000. Wenyewe na Yanga yao wanasema mechi ikachezwa.
Una kina nani hao?
Si hao wadogo wadogo wakina mwalimu sijui nani waganga njaa. Wenyewe walioipambania Yanga mpaka imefikia hapa, wanataka ile mechi ichezwe.
Mzee Mpili mbona anasema mechi haichezwi?
Hasa mzee Mpili mkubwa ana akili za kitoto. Ukiona mtu anapewa riziki ya kula kila siku ana akili za kitoto.
Kwani mzee Mpira anapewa riziki?
Yule alikuwa anaishi Ikwiriri, kahamishwa mjini na watu. Sasa nafikiri anazungumza nini? Lazima atetee ugali wake ili kule Tandale asiame. Sikapangiwa chumba Tandale.
Kumbe kapangiwa chumba.
Acha aishi Tandale. Hata akimpondea tajiri si atahamishwa Tandale, atarudi Ikwiriri. Kwa hiyo yule mzee ni mkubwa lakini mtoto kwa sababu ya njaa zake.
Wanasema wenyewe tarehe 15 na mechi ya kutangaza ubingwa na Lion Sport kutoka Rwanda.
Siku ikifika ndio utajua. Hata kasi watu wote walitulia, tukawaambia nendeni. Mwisho wa siku hapa walivyorudi imekuwaje? Karatasi za kufungia nyanya wamepeleka kasi, watu wamerudisha na mechi inachezwa. Mpaka sasa hivi tuambie hivi, si wana mwiko nyuma, si tunausaka mwiko, tunataka tuuchomoe.
Ule mwiko wao.
Mwiko, si wana mwiko nyuma, tunataka tuuchomoe mwiko.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.